Wananchi, nisisitize kujenga tabia ya usafi. Makamu mwenyekiti amezungumza hapa. Wakati tunafanya usafi leo, afisa mazingira na mkurugenzi, tumeshuhudia kuna nyumba tumekwenda tumekuta mbele ya nyumba, mbele ya biashara ya mtu ni pachafu. Alafu wenye nyumba wanatuchungulia dirishani, yaani wako ndani wanatuchungulia sisi dirishani, tunafanya usafi mbele ya nyumba zao. Mkurugenzi, hili mimi sitaliruhusu katika Bagamoyo hii. Nataka niwaambie kabisa, katika hili hatutaelewana. Lazima kila familia iwajibike kufanya usafi ndani na nje ya nyumba zao. Haiwezekani tunatoka, watu wanatoka Kiromo huko, watu wanatoka Mapinga, wanakuja kushiriki zoezi hili eti kwenda kufanya usafi kwenye nyumba ya mtu. Hili jambo, makamu mwenyekiti, mtanivumilia waheshimiwa madiwani, hili hatuwezi kukubaliana nao. Nimesema tutafanya ukaguzi wa kina wa kila nyumba, tuone namna gani kila kaya inashiriki katika usafi. Watu wanashangaa, yaani sisi tunafanya usafi alafu mtu anatushangaa, yaani ni kama burudani hivi kwamba yeye amesimama anaburudika kutuona sisi tunafanya usafi mbele ya nyumba yake. Hili haliwezekani. Na Mheshimiwa Diwani, nimekuomba makamu mwenyekiti, mtanisamehe na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, hiyo siku ya ukaguzi nitawaomba nyie msiwepo. Nyie madiwani endeleeni na shughuli zenu, viongozi wangu wa chama nyie endeleeni na shughuli zenu, mimi niachie mimi na mgambo wangu na Suma JKT, tutapita nyumba hadi nyumba. Wewe afisa mazingira njoo na mashine ile ya posi, faini ni pale pale. Tutaanza faini za papo kwa papo kwa mtu ambaye tutamkuta eneo lake ni chafu. Hii Bagamoyo kamji kadogo haka, kwa nini katushinde kuweka mazingira katika hali ya usafi? Iko mitaro tumefanya usafi mwezi uliopita, unafika leo unakuta takataka zimejaa. Maanake ni kwamba wanasubiri sisi tuje Jumamosi nyingine tuwafanyie usafi. Hii haiwezekani. Naomba niwahakikishie kwamba kampeni tuliyoianzisha tulianza kwa kuelimisha, nadhani inatosha. Kama kuna mtu hajaelewa, sasa tunatumia njia nyingine ya kumwelewesha. Na katika njia hii, Mheshimiwa Diwani, itabidi wewe utulie. Diwani wa nia njema, nikija kwenye kata yako wewe tulia, endelea na shughuli zako, mimi nitakuwa na kikosi kingine kitakachosaidia na kusimamia usafi. Ndugu zangu, taka za plastiki haziozi, na utafiti uliofanyika ni kwamba taka hizi zikiingia baharini zinakaa miaka karne na karne, na hata zinapoanza kuoza zinaoza, zinatengeneza vipatiko vidogo vidogo ambavyo wale wanaoishi baharini, samaki na viumbe vingine, wanameza. Sisi tunakula samaki, sisi tunaoga baharini. Nakuta pale weekend vijana wengi wanaogelea baharini. Huwezi kuniambia kwamba unaogelea baharini alafu hata kidogo unywi maji yale ya bahari. Si kweli. Utaogelea, utakunywa maji kidogo ya bahari yenye vipatiko vya plastiki ambavyo haviozi. Utakula samaki waliomeza vipatiko vya plastiki, athari zake ni kubwa mno, na wataalamu wanatuambia tayari madhara yake ni makubwa mno. Niwaombe sana tuhakikishe plastiki haiingii baharini, tuhakikishe plastiki haizagai kwenye mito yetu, haziozi. Tuhakikishe plastiki hatuziziki ardhini kwa sababu haziozi, na zikianza kuoza madhara yake kwenye ardhi yetu ni mbaya. Tunafika mahala tunalalamika kwamba ardhi ilikuwa ni ina rutuba, sasa haitoi mazao. Wakati mwingine ni madhara ya plastiki tunazozika ardhini. Kwa ni muhimu sana kutenganisha taka, lakini sisi tulioko huku pwani, huku karibu na bahari, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba takataka zote za plastiki zinazotoka maeneo mengine yote hazivuki kwenda baharini. Tunao wajibu wa kuilinda bahari yetu, tuna wajibu wa kuhakikisha bahari yetu iko salama wakati wote.
Kwa naomba niagize yafuatayo, mkurugenzi. La kwanza, mimi wanafanya mazoezi na hapa naona wadau wangu wengi Bagamoyo jogging na wengine na wengine. Hivi pale roundabout pale kule unaingia Bagamoyo mjini pale hatuwezi kupabadilisha pakawa panaleta sura ya Bagamoyo kweli. Sasa mkurugenzi, mimi nakupa miezi hii mitatu, badilisha pale. Badilisha pale. Pale unafika hata uelewi kama ndo umefika mjini au vipi. Pale badilisha. Na bahati nzuri tuna mwenzetu yule wa kituo cha mafuta pale, yuko tayari kushirikiana na sisi. Mwenzetu kule ameshaanza kuweka vizuri kwenye eneo lake, na sisi pale lazima papendeze, ili mtu akija Bagamoyo na matangazo yote ya usafi tuyakute pale, ili mtu anapoingia akidondosha takataka tukimkamata asiseme hajui. Tutakuwa tumeshamwambia pale kwamba ukiingia ukitupa uchafu tutakukamata na faini ni papo hapo. La pili, nimesema leo ni siku ya mwisho kutoa elimu ya kuhamasisha watu wafanye usafi mbele ya nyumba zao, na nimesema hapa tutakagua. Kwa hiyo kila mfanya biashara mbele ya biashara yake ajenge utamaduni wa kufanya usafi, afagie, afyeke, apande maua. Kwani kuna ubaya gani mbele ya duka kukawa na maua, huu mji ukawa unapendeza maua kila mahala?